Naanza na gazeti Majira katika ukurasa wake wa kwanza limeandika matokeo ya darasa la saba ufaulu juu, waliong'ara ni 518,034, waibuka kidedea wengine 245,568 hoi, wengi wafaulu Kiswahili kidato cha nne kwanza mtihani kesho. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika nchini mwaka huu, ambapo kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa asilimia 10.85 hadi kufikia asilimia 67.84. Kiwango cha ufaulu kwa mwaka huu ni tofauti na mwaka jana ambapo ufaulu ulikuwa asilimia 59.99. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele ni CCM yaigeuzia kibao NEC. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 4. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitendo cha tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kushindwa kumchukulia hatua mgombea urais wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad ni dhahiri kwamba haina sifa ya kuendelea kuwepo na uchaguzi uliofanyika ni batili. Habari nyingine katika ukurasa wa pili kwenye gazeti inasema Magufuli azidi kupongezwa ni jumuiya ya umoja wa vijana ya Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM wilayani Morogoro imepongeza Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kwa kushinda nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu uliomalizika wiki iliyopita. CCM Bukoba mjini kuwasaka wasaliti ni habari nyingine. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kagera kimetishia kuwawajibisha wanachama na baadhi ya viongozi watakaothibitika kusaliti chama wakati wa uchaguzi mkuu na kukifanya kipoteze jimbo la Bukoba mjini. Habari nyingine ni polisi la amani kwa kuvamia waangalizi. TASEO yalaani uvamizi wa polisi. Ni mtandao wa asasi za kiraia za uangalizi wa uchaguzi Tanzania TASEO umelaani vikali hatua za jeshi la polisi kuvamia kituo cha waangalizi wa uchaguzi kilichopo jijini Dar es Salaam na kukamata waangalizi wake 36, simu 25, kompyuta mpakato 3 na kompyuta 24. Na ukurasa tatu kwenye gazeti limeandika Zanzibar yazidi kukumbwa na hali tete. Ni siku chache baada ya kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, hali ya usalama imeanza kuwa tete kufuatia kutokea kwa milipuko ya mabomu yaliyotengenezwa kienyeji katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Lakini mgombea urais apendekeza iundwe serikali ya mseto ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema aliyekuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wakulima AFP Said Soud Saidi ameshauri kuundwa serikali ya mpito itakayokuwepo madarakani kwa miezi 18 huku ikiwashirikisha waliokuwa wagombea urais. UVCCM yataka uchunguzi kufutwa uchaguzi Zanzibar ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umeitaka serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ kuunda tume huru kuchunguza sababu zilizosababisha kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele laandika CCM CUF Zanzibar ngoma mbichi, ufaulu darasa la saba wapanda ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Nipashe. Lakini wateule wasema haikuwa rahisi kuwaangusha mawaziri. Ni wabunge wateule waliogombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefanikiwa kuwaangusha mawaziri wa serikali ya awamu ya 4 waliogombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Washindi dhidi ya mawaziri hao wameongea na Nipashe Jumapili kwenye nyakati tofauti na kueleza tamu na chungu ya kukabiliana na waliopo serikalini wakati wa uchaguzi. Mpelelezi Iringa adaiwa kujimaliza kwa risasi ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema askari mpelelezi wa kikosi cha kupambana na ujambazi wa kutumia silaha mkoani Iringa Pasco Shila anadaiwa kujiua kwa kujipiga risasi shingoni. Shila aliyekuwa anafanya kazi ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa alifariki papo hapo akiwa ndani ya jengo bovu lililopo jirani na kituo cha polisi cha mkoa. Kikwete asema changamoto kubwa kwa wakulima ni maghala na masoko. Ni habari nyingine inasema Rais Jakaya Kikwete amesema changamoto kubwa inayowakabili wakulima ni kukosekana kwa maghala ya kuhifadhia chakula na masoko ya uhakika. Kadhalika alisema bodi ya soko la bidhaa Tanzania aliyoizindua itakuwa jawabu la changamoto hizo katika kutatua matatizo yanayowakabili wakulima pamoja na kuhakikisha hawatalanguliwa katika mazao yao. Mabomu ya tikisa Zanzibar juzi, polisi ilitegua bomu la kienyeji lililotegwa eneo la Mkunazini Jana bomu lingine liliteguliwa eneo la maskani ya Kafu Michenzani. Ni wakati Zanzibar ikitafuta suluhu kuhusu mustakabali wa matokeo ya uchaguzi mkuu. Hali inazidi kuwa tete baada ya watu wasiofahamika kutega mabomu katika maeneo tofauti mjini humo. Juzi polisi ilitegua bomu la kienyeji lililotegwa eneo la Mkunazini na jana bomu lingine liliteguliwa eneo la maskani ya Kafu Michenzani. Mwambe aahidi makubwa Ndanda ni habari nyingine, anasema katika toleo mbunge mteule wa jimbo la Ndanda kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Cecil Mwambe tulimworodhesha kwa bahati mbaya kwenye kundi la wabunge wateule wanawake waliotikisa majimbo mbalimbali nchini katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ile ni gazeti Nipashe. Wakati gazeti Mtanzania Afrika Kinifu likiandika siri nzito Zanzibar, Lowassa asema safari ndiyo kwanza imeanza. Ni habari nyingine inasema siku moja tangu rais mteule Dr. John Magufuli akabidhiwe cheti, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema safari ya kuelekea Ikulu ndio imeanza. Mabomu yalipuka ofisi za Kafu ni habari nyingine, na katika kurasa za ndani zaidi za gazeti hili laandika mtoto wa Kigoda kugombea ubunge Handeni. Ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Handeni mkoani Tanga wamemchagua Omar Kigoda kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Handeni mjini humo ambalo awali lilikuwa likiongozwa na baba yake marehemu Dr. Abdalla Kigoda. Omar alichaguliwa juzi kwa kura 296 kati ya 666 za wanachama waliopiga kura katika kinyang'anyiro hicho kilichokuwa na wagombea 11. Waangalizi wa uchaguzi wa Ikumalia NEC ni habari nyingine sema mtandao wa asasi za kiraia za uangalizi wa uchaguzi TASEO na kituo cha sheria na haki za binadamu wameitaka Tume ya Taifa NEC kuthibitisha uhalali wa uwepo wa nafasi, haki na wigo wa uangalizi nchini kutokana na kitendo cha kuvamiwa na jeshi la polisi Oktoba 29 mwaka huu na kuchukuliwa kwa baadhi ya vifaa vyao. Kwa upande wa gazeti Jambo Leo, habari kubwa, tume Zanzibar yang'ang'aniwa, UVCCM yataka ichunguze utendaji wake, watoa onyo kwa mataifa makubwa duniani. Hali yazidi kuwa tete, hofu yazidi kutanda, lakini karatasi za kura za kutwa msituni, ajali yaua watu 6 Morogoro ni habari nyingine katika ukurasa wa 3, inasema watu 6 wamefariki dunia papo hapo baada ya gari aina ya Toyota Noah walikuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na basi la kampuni ya Prince Muro eneo la Mikumi, barabara ya Morogoro Iringa. Ajali hiyo ilitokea saa 5:40 huku chanzo kikidaiwa kuwa ni mwendo kasi wa dereva wa gari hiyo aina ya Noah ambaye naye ni miongoni mwa watu waliofariki dunia katika ajali hiyo. Kidato cha nne kuanza mitihani kesho ni habari nyingine, inasema watahiniwa 448,358 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne utakaoanza kufanywa kesho nchini. Kati ya watahiniwa wa shule ni 394,243 na wa kujitegemea ni 54,115. Katibu mkuu wa Baraza la Mtihani Tanzania NECTA Dr. Charles Msonde alisema kati ya watahiniwa 394,243 waliosajiliwa wavulana ni 193,082 sawa na asilimia 48.97 na wasichana ni 201,161 sawa na asilimia 51.03.